Kwa wewe ambaye una changamoto ya kutokwa na harufu mbaya mdomoni, unaweza ukafanya mambo haya machache na kusaidia sana kwenda kumaliza tatizo lako. Jambo la kwanza, unaweza ukatumia maji ya vuguvugu pamoja na nusu kijiko cha chumvi ukachanganya kwa pamoja, lakini ukatumia kuswaki yale maji. After kuswaki kama dakika moja utayatema, then utaendelea kuswaki kawaida. Hiyo itakusaidia kwenda kuua bakteria ambao huwa wanakuwa mdomoni. Lakini jambo la pili, unaweza ukatumia baking soda, ukatumia nusu kijiko cha baking soda ukachanganya na maji ya vuguvugu, then ukatumia mara mbili kwa siku, aidha asubuhi au jioni. Lakini pia hii itakusaidia kwenda kupunguza kiwango cha pH ambayo huwa inakuwa mdomoni. Lakini pia jambo la tatu, unaweza ukapenda kutumia asali kwa sababu asali ina uwezo wa kupambana na maambukizi, lakini pia hupunguza muwasho pamoja na maambukizi ya bakteria. Kama umependa hii video, unaweza ukashare na wengine wengi wakaendelea kujifunza zaidi. Lakini kama umeshafanya njia hizo na bado hujapata suluhisho la kudumu la changamoto yako, unaweza ukanitafuta nikaweza kukusaidia, kwa sababu nimeshasaidia watu wengi wenye changamoto kama ya kwako na wameweza kupata suluhisho la kudumu.